Tumekutana leo tarehe 24 mwezi huu wa tano katika kikao kazi na ujumbe kutoka serikali ya Iraq ukiongozwa na mkurugenzi wa idara ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Iraq. Uhusiano wa Tanzania na Iraq ni uhusiano wa muda mrefu. Iraki walikuwa na ubalozi wao hapa Tanzania, lakini bahati mbaya baada ya kuzuka kwa vita vya Ghuba vya kwanza mwaka 90 na kukabiliwa na matatizo ya kiuchumi walifunga ubalozi wao. Lakini pia kutokana na hayo matatizo ya kukosa usalama na ustawi katika nchi yao, of course mahusiano ya Iraq na Tanzania lakini na nchi nyingi za Afrika na dunia yalikuwa yamezorota. Lakini kutokana na kuimarika kwa hali ya usalama na uchumi wa nchi ya Iraki wameona ipo haja ya sasa ya kuhuisha mahusiano ya kijamii na kibiashara na kidiplomasia kati yetu na wao. Na of course walivyotuambia ni kwamba katika kufufua haya mahusiano kati ya Iraq na nchi zingine, of course Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza. Wamekuja kwanza tukutane, tuzungumze maeneo ambayo tutashirikiana, lakini hasa wamesisitiza haja ya kufufua tume ya ushirikiano ya pamoja kati ya nchi zetu ambayo tunao mkataba na kikao cha mwisho kilifanyika mjini Baghdad mwaka 1976, ni muda mrefu, lakini sasa hivi wanayo haja na shauku ya kuifufua, na kama tunavyofahamu hizi tume za ushirikiano ndio chombo muhimu, nyenzo muhimu ya kusukuma, kusafirisha na kupeleka mahusiano yetu kule tunakotaka. So of course tumewaahidi kwamba sisi tuko tayari kufufua, na kwa maana hicho kikao kinachofuata cha tatu kinatakiwa kifanyike Tanzania. Kwa hiyo of course wenzetu wameonyesha nia ya kushirikiana katika maeneo ya ulinzi na usalama, kwa maana kuzuia na kupambana na ugaidi, lakini pia katika sekta za uhamiaji kwa maana ya kushirikiana. Lakini pia kama unavyofahamu kumekuwa na wimbi la Watanzania wengi kwenda kufanya kazi Iraki, hasa kazi za ndani. Kwa wenzetu wanataka kurasimisha hilo jambo katika majadiliano ya kikao chetu. Hilo ni moja ya jambo ambalo litazungumzwa na kuwekewa utaratibu ili liwe ni lenye tija. Kama mnavyofahamu ni kwamba serikali yetu ipo katika azma ya kuunda nafasi za ajira, na nafasi hizi haziundwi tu ndani, lakini pia nje ambako zinakoweza kupatikana. Lakini pia kuna haja ya kushirikiana katika vyuo vyetu vya mafunzo ya diplomasia kati ya chuo cha diplomasia cha Iraq na chuo chetu cha Dr. Salim Ahmed Salim cha Center for Foreign Relations. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo wameipenda tushirikiane, lakini pia kuna maeneo ya nishati pamoja na mafuta, ni eneo ambalo tunapenda pia kushirikiana. Lakini pia lengo kubwa ni sisi kuweza kukuza biashara. Sisi kama Tanzania tunavyo vitu vingi ambavyo tunaweza kuuza Iraq, na Iraq wanavyo vitu vingi ambavyo wanaweza kuuza hapa Tanzania. Kwa hiyo tunataka katika siku zijazo malipo yetu ya urari katika biashara yawe sambamba, isiwe kwa upande mmoja. Lakini pia wenzetu Iraq wana uzoefu mkubwa katika kuendesha sekta ya mafuta na gesi. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana nao katika sekta hii tunaweza tukapata ujuzi na maarifa ya kutusaidia kuendesha sekta yetu ya nishati na gesi, ambayo sisi ndio beginners, ndio watu ambazo tunaingia na kuanza kuiendesha. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kikao hiki kitakuwa ni msingi wa kuimarisha mahusiano yetu. Of course kikao hiki kwa upande wa Tanzania kimehudhuriwa na sekta mbalimbali ambazo ni taasisi za serikali. Kuna shirika la maendeleo ya petroli, Tanzania Petroleum Development Corporation, wako watu wa idara ya uhamiaji, watu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia taasisi zetu zingine ambazo ni muhimu katika kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Iraq. Inshallah mambo mengi mtayasikia baada ya kikao kuisha, nini tumezungumza na nini tumekubaliana. Lakini kwa kumalizia, pia tunategemea kujadili mikataba mitatu. Katika mikataba hii, mkataba wa kwanza Ni wa kuondoa visa kwa wale wenye pasipoti za kibalozi na zile za utumishi. Lakini huu ni mwanzo, lengo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa visa kwa wananchi wa aina zote wenye pasipoti za kawaida, za kibalozi pamoja na hizo za huduma. Lakini kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Kwa tutaanzia hapa baada ya kuona mafanikio na changamoto gani zitapatikana katika hatua hii ya mwanzo, then ndio itatuwezesha kwenda katika hatua ya pili. Lakini mkataba wa pili ambao hati ya pili ambayo tunategemea tutaijadili ni hati ya kuanzisha majadiliano ya kisiasa kati ya serikali zetu mbili, kwa sababu mara nyingi ni lazima tuwe na nyenzo ambapo kama kunakuwa na mambo tunaitana, tunazungumza na kuwa na msimamo wa pamoja na kuona namna gani tunaweza kusimama pamoja katika medani za kimataifa. Lakini hati ya mwisho ni ile ambayo itakayoanzisha mahusiano kati ya Chuo cha Diplomasia cha Iraq pamoja na chuo chetu cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim, Center for Foreign Relations. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kikao hichi mambo yatakuwa mazuri kama tunavyosema siku zote kwamba yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo nategemea kwamba baada ya kikao hichi mahusiano yetu na Iraki yatakuwa katika sura mpya.